In conclusion on our agenda today, as a caucus, we agreed to focus our energies in championing of pro-people bills. And in particular, we looked at key parliamentary or legislative proposals that have been before the House or are before the House currently. And we looked at the agriculture sector, where we noted that the AFA Act that was passed in 2013 did a great disservice to the agricultural sector in this country, because what it did was to amalgamate all the boards of the various parastatals into one big institution called AFA, that has therefore meant that there hasn't been real focus and real attention being paid on key issues affecting various farmers in different areas. In particular, we saw the boards, we saw less focus on the tea board, coffee board, dairy board. All those boards need to now be separated so that we can be able to put more energy and more resources. So to this end, we will be pushing for the operationalization of the Tea Act that was passed last year in December. We will be looking at ensuring that the coffee bill, the proposed coffee bill, sugar bill, Crops Amendment Bill that in particular looks at cashew nuts, coconut, and bixa. And we'll also be looking at miraa, which currently lacks legislation, and there's a problem of market linkages between the miraa farmers and the market within the country and out of the country. We'll also be looking at livestock to ensure that there's proper legislation around livestock and market linkages of the same. And we will be looking at the nuts and oil bill that is being proposed so that we can be able especially to give more support to our farmers in coastal area, in particular those that are dealing with coconut, cashew nuts, and also macadamia across the country. So those are some of the things that we'll be looking at going forward. And we have also discussed the whole issue of unemployment. And you know that as members of parliament, we believe that it is time to start thinking about using a bottom-up approach in the policies that we make as a nation. And we know that many people are challenging what is this whole narrative that we have for the Hustler Nation. And they're saying it is time to place the issues that affect the people at the bottom pyramid of our country on the table and make sure we come up with policies and come up with legislation that will help improve this lot of people who are the majority in the country. That is what it means for us to push the narrative of the hustler. And so you're going to be seeing a lot of pro-hustler proposals and legislation coming before the House. We'll be looking at how we can create more employment for the people that are at the bottom pyramid. We'll be looking at how we can improve the skills of those people and ensure that they can earn a decent living going forward. So that will be the most important agenda for us. And you'll expect that we'll use our numerical strength to make this happen because we have the numbers, as you can see, and we are asking the rest of the members of parliament to support us in this critical agenda. In conclusion, as leaders from diverse backgrounds, we reaffirm our commitment to pursuing the peaceful coexistence of all our people, building on our national unity, revitalizing the economy, and promoting a democratic culture of issue-based politics. Thank you, ladies and gentlemen.
Asanteni sana. Sasa tuna taarifa ambayo tutaitoa kwa Kiswahili kwamba sisi ni viongozi ambao tuko katika mawazo mamoja ambayo tunafikiria kuboresha maisha ya Wakenya, na kwamba leo tumekutana hapa kuangalia mambo ambayo kwa sasa ni kama matatizo ambayo yanatukumba. Mwanzo, kwamba kuna njama fiche ambazo Pangwa ili kuvuruga amani katika ile mikutano ambayo huu mrengo wetu tunaufanya. Ukiangalia kule Kilifi na Mombasa, wakati tulipokuwa na mikutano iliyopita wiki hii, kwamba hakukuwa na walinzi wa usalama wa kutosha wakati ule naibu wa rais akifanya mikutano. Na hii ni kwamba tunapata nafasi ya kwamba wale ambao wanataka kuvuruga amani katika ile mikutano wanapata nafasi ya kuingia pale. Ya pili, kwamba wajumbe wetu wengi sasa wamepokonywa wale walinzi wao, na kwamba hawa sasa wako katika hatari, na kwamba wale ambao wanapanga njama ya kuvuruga amani katika ile mikutano alafu baadaye waje walaumu wale wafuasi wa Hustler Nation ndio wanapata nafasi kuingia pale. Kwa hiyo tunaambia Inspector General wa Police kwamba ni kazi yake ya kikatiba ya kutoa usalama katika mikutano yote ambayo naibu wa rais na hawa wabunge na viongozi ambao tuko nao katika mikutano yao. Hiyo ni kazi yake kikatiba na ni lazima aifanye kama vile katiba inasema. Asibague hawa wale wala wale, manake lazima atoe usalama kwa kila mtu, na hiyo sio tafadhali. La muhimu tena ni kwamba sisi kama jamii ya Hustler Nation, na vile tukiongea na watu wetu kule, tunasema kwamba hatutaki taifa la Kenya lirudi katika ile miaka ya 60 na 70 na 80, kwamba hayo mambo yamepitwa na wakati. Demokrasia Kenya imeimarika. Kwa hiyo lazima taifa la Kenya liendelee mbele na amani, na hatutaki kurudi katika zile siku za nyuma za giza ambazo zilitatiza Wakenya wengi. Sasa tunapiga kusonga mbele, sio kurudi nyuma kama Wakenya. Kwa hiyo tunaambia zao na tuone majina yao ili tujue hawa ni kina nani. Pia tunataka kuongezea kwamba